SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Okay, kwenye premiere ya Kashinde na tumekutana na kaka yetu Gabo kutokea Bongo Movie na ni mmoja kati ya washiriki. Unazidi kupata nafasi kwenye kampuni ya Lugha kwa sababu sio mara ya kwanza, pia uzinduzi ambao ulifanyika pia wa kwanza ulikuwepo pia mmoja kati ya washiriki. Unaizungumzaje nafasi ambayo amezidi kukupa na kuzidi kukuamini pia producer wa Kashinde?
Kwanza mimi nishukuru tu kwa sababu ukiona wewe lazima pia ujiulize kwa nini mimi. Unaona bwana. Kwa hiyo kwa mimi nilikuwa Zanzibar. Yaani hivi nimetokea Unguja nashuka bandarini moja kwa moja nimefika hapa. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa muhimu uwepo, muhimu uwepo. Na panapo majaliwa naweza nikaondoka kwa sababu na project Zanzibar. Kwa naweza nikaondoka na boti ya saa 10 tena. Kama nikichelewa basi ndege ya saa 1 ndio ondoka nayo. Issue kubwa iliyokuwepo ni kwamba jinsi ambavyo unafanya kazi na watu. Ukishafanya nao kazi unavyofanya kazi na watu, wao wanavyokuchukulia, lazima na wewe fadhila uzirudishe kwao pia. Kwa hiyo mimi nashukuru nafanya nao kazi poa, na ndio maana inakuwa Gabo uwepo, Gabo uwepo. Yep.
Safari za Zanzibar zimekuwa mbili tatu nyingi nyingi hapa, mashabiki labda wanataka kufahamu Zanzibar kuna nini hasa Gabo?
Da, bwana Unguja sio rasmi sana kusema kwa sababu ni kama mipango ya vita. Kwa nikisema watu wataona kumbe jamaa ana mabomu, basi ngoja tuchukue sniper, unaona. Kwa hiyo mipango ya kazi hizi za kwetu, kwa hiyo ni mipango pia yapo.
Lakini naona sura ni zile zile, hazijabadilika sana, kina Husna, Flora Mvungi na wewe pia na wengine. Kwa nini imekuwa hivyo na haujafikiria kwamba kuna nafasi kama wewe mwigizaji kuweza kuongea na producer kuweza labda kubadilisha na kuweka vijana ambao wapo na wana nafasi pia wanaweza kuigiza pia kama ambavyo mnafanya nyinyi?
Kikubwa ambacho mimi nazingatia kwenye mswada, nani ana production, umenifahamu vizuri, na malipo yangu. Sasa swala lingine la kusema kwamba nani awekwe nani asiwekwe bado haikuwa nafasi yangu, umenifahamu vizuri bana. Lakini kama producer angeniuliza, ningeweza kumwambia kwamba unapofanya casting jaribu kutizama na kukuza vipaji ambavyo vinatakiwa na vyenyewe viweze kupresent kitu ambacho kipo, kama ningeulizwa. Lakini kama haujaulizwa useme, ukisema unakuwa unafiki.
Unaizungumzaje pia nafasi ya wasanii wa Bongo Flava kuingia kwenye movie? Huoni kwamba inawanyima pia nafasi wale ambao wapo kwenye industry kwa muda mrefu pia? Tunaona mnaigiza na watu tofauti tofauti kwenye filamu na tamthilia tofauti tofauti. Unaizungumziaje pia hiyo?
Sio mbaya sana kwa sababu hata dunia inafanya hivyo. Kama mtu ako na talent za kutosha, anaweza akawepo huku akawepo na huku. Haina maana kwamba inamnyima mtu nafasi, haina maana hiyo, kwa sababu nafasi ya mtu inatokea kutokana na uwezo wa mtu. Yep. Kama una uwezo huo basi unafanya, kama uwezo huo hauna basi tena unaendelea kutakabari kwa Mungu.
Wewe Nandy na King Kaka kuna nini ambacho kinakuja? Nimeona coming soon zimekuwa ni nyingi sana mzee wangu. Hebu tuambie pia hapo.
Bwana, nilianguka mjini Nairobi na kukutana na kile kichwa cha hip hop. Mwisho wa siku isabati ikawa imetuchukua ni moja kwa moja. Kwa ile muktadha au maudhui yakawa yanaona kwamba sisi kumbe tuna uwezo wa kufanya kitu. Kwa hiyo tukakaa chini, tukakubaliana, tukapika kitu. Kikawezekana, kwa sababu uwezekanaji wa kitu ni kukutana watu ambao wanawaza pamoja. Kwa hiyo tukawaza pamoja, tukakiwezesha, kikawezekana.
Cha mwisho, kuna nini kwenye Bongo Movie? Kwenye press naona kuna kutokea ugomvi, watu mnapigana pigana na nini. Bongo Movie kuna nini mzee wangu? Hebu kidogo kama mkongwe ambaye uko muda mrefu pia kwenye hiki ambacho, sababu kina Mlela ni wadogo zako bro.
Na itakuwa ngumu sana kuhadithia hadithi za watu, kwa sababu hadithi kubwa ni kwamba kondoo akimchinja mchinja kondoo. Hii itakuwa hadithi kubwa sana. Lakini mimi nifanane na shuke. Shuke likiwa kondoni, yani manake mmea ukiwa shambani, ukianza kukomaa huwa unainama. Umeelewa vizuri? Kwa na mimi nikomae.
Umebend. Lakini lolote pia la kushauri kutokana na hichi ambacho kimeendelea, kwa sababu lilikuwa kubwa pia.
Ni kikubwa ni kwamba kutaraji kitachotokea kabla hakijatokea. Yani uanze kukitarajia kikitokea hivi nitafanyaje? Kwa hiyo ukianza kukifikiria kisichotokea kabla ya kutokea, yani kabla ya tukio, unaweza ukawa unaandaa mipango kazi mingine. Inawezekana ulikiandaa kitokee, inawezekana.
Lakini kama haukukiandaa kitokee kitu ambacho kitakuja kutokea alafu kitaleta matokeo mabaya, basi ni vizuri kuanza kukipanga vizuri.
Waambie wakazi wa Kibaha unaenda kule tena kwa mara nyingine, kuna nini ambacho unawapelekea pia cha kitofauti mbali na kuzindua Kashinde?
Okay, kubwa ni kwamba wao wakazi wa Kibaha ni kama faraja kwao kuletewa sinema hii ya Kashinde. Hiyo ni faraja kwanza, lakini ya pili kwamba Dar es Salaam kubwa, kwa nini haijakuwa Dar es Salaam? Pia bado imekuwa kwao Kibaha. Kwa hiyo wajaribu kuipokea mikono miwili fursa hii na watamalaki nayo.
Sasa mimi naamini tumemalizana na dada yetu. Hakuna tena chochote.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.